Jumla ya wanafunzi 3,000 kwa sasa wameathirika kutokana na janga la mafuriko lililotokea katika maeneo yanayopakana na ziwa Baringo. Wanafunzi wa darasa la 4, la 8 na kidato cha 4 hawajarejea shuleni.
Hapa kwetu mashule zingine ni mbali na hatungependa kupoteza shule yetu ya Loruk Primary School. Tunataka shule yetu isimame vile ilikuwa.
Takwimu kutoka kwa maafisa wa elimu wa eneo la Baringo zinadhihirisha kuwa asilimia 10 pekee ya wanafunzi kutoka maeneo yaliyoathirika na mvua ndio waliofika shuleni jana na leo.
We have agreed that we relook at the matrix of how we are placing our children so that we address the question of proximity for those who are day scholars. We address the question of capacity for those who are boarders.
Machifu wa maeneo hayo sasa wamepewa jukumu la kuwatafuta wanafunzi ambao hawajarejea shuleni baada ya makazi yao kuzama kwenye mafuriko.
The long-term impact is addressed, but our most important thing now is the short-term solution that makes sure that our children are in school preparing for the examination sometimes in March next year.
Shule za msingi za Kirepari, Longewan, Meisori na Kampi Samaki zimepangiwa kutumika kuwahifadhi wanafunzi ambao shule zao zilizama, ikiwemo shule ya upili ya Lake Baringo iliyoathirika sana na mafuriko. Na sasa Wizara ya Elimu ipo katika harakati ya kutafuta mbinu mbadala kwa wanafunzi wa shule za mabweni. Hasara ya mafuriko imesababisha shughuli za uchukuzi, utalii, biashara kama vile hoteli za kifahari na makazi ya wenyeji wengi kusombwa na maji. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.